Hili la leo?
Tukio limeenda vizuri na namshukuru Mungu, hakuna upendeleo uliofanyika kabisa. Tukio limeenda vizuri kama Mungu alivyokuwa amejalia. Yule aliyeshinda ndo huyo, na Mungu ndo aliyemchagua huyo kwamba ashinde katika hili shindano. Kwa hatuwezi tukasema sijui kwa kuwa wengine hatujashinda sijui ndio chukia. Hapana. Wakati wa Mungu ukifika na wewe unainuliwa. Kwa huyu ambaye ameinuliwa saa hizi na hao ambao wameinuliwa ni wakati wao. Mungu alipenda wainuliwe. Kwa acha tu Mungu ajitukuze katika yeye.
Unaposema kwamba ameinuliwa kwa wao, pengine wao hawajashinda, ila wametoka katika 10 walioshiriki, hawajafanya nini? Hawajashinda. Na pengine crew nzima ulioiona leo, huenda next usione hata mmoja au ukaona wawili au zero, na pengine akatoka Tunduma, Tukuyu, Kyela. Hii sasa ya kesho yake imekuwa ni fumbo kwetu sisi sote. Pengine kuna mtu anaweza kanajiuliza labda kwamba ugumu ulikuwa wapi kunako mashindano haya ya leo? Ugumu kwako wewe ulikuwa wapi?
Mimi ukweli sikujiandaa kabisa kwa sababu fomu nimechukua leo saa 6 ndio nimechukua fomu, kwa sababu mimi nilijua mashindano ni wiki ijayo Jumatatu na ni Jumapili ya wiki ijayo tarehe 3. Sasa nafika hapa nachukua fomu, ananiambia mashindano ni leo, wiki ijayo ni mpambano wa watu kutoka ili tumpate mshindi wa kwenda Dar. Sasa ikabidi nichukue fomu niingie hivyo hivyo, nikakomaa kiume.
Naam, lakini umesema kwamba Bwana Reginald ukujiandaa.
Naam. Sikujiandaa kabisa.
Unasoma vizuri Biblia?
Ndio.
Biblia inasema uwe tayari wakati wote, unaokubalika na ule usiokubalika, unaofaa na ule usiofaa. Ili umeliweka wapi?
Ndio maana niliingia. Ningekuwa labda Ndio.
Ulikuwa na utayari.
Inawezekana pengine kwamba wakasema shindano leo afu nikailisha, ndio hapo hicho kifungu kingenihusu. Lakini kwa kuwa nimefika saa 6 namuuliza mhudumu ananiambia mashindano ni leo na tiketi zinagawiwa leo. Basi mimi nikachukua tiketi nikaingia.
Aha.
Yeah.
Na upi ujumbe wako sasa kwa watazamaji wetu wengine ambao wanaendelea kufuatilia mashindano haya na wengine pia ambao wanajiandaa nao wanataka kushiriki kama wewe? Una ujumbe gani wa kuweza kuwaambia kwao, lakini pia neno hata moja tu kwa mkurugenzi mwandaaji wa haya mashindano?
Kwanza nianze kwa wale ambao wanajiandaa kuja kushiriki shindano. Sasa sijajua kama lipo lingine au ndo hilo shindano ambalo ni la tarehe 3 kumpata mshindi.
Mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea maanake kuna shindano lingine
2021 2022.
Aha.
Mwisho wa safari hiyo.
Sawa. Mimi napenda tu niseme kwamba wale ambao wana mpango wa kuja katika mashindano, naomba tu wajiandae vizuri na pia wawe na nguvu ya kwamba wanakuja kushinda na sio kushindwa. Na pia kitu kingine, wasichukie wenzao wanapo pengine ingia katika mtanange na wakafaulu. Yaani ule wivu wauondoe, wajione kwamba mwenzake alivyoshinda ni yeye ameshinda. Ndio.
Waondoe ubinafsi.
Waondoe ubinafsi.
Huyu ni Reginald Thomas, mwanafunzi kutoka pale chuo cha Sauti ama kinachofahamika kama KUCOM, na ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye pia ameshiriki kunako mashindano haya ya Gospel Shining Star Tanzania, mtazamaji. Na mwisho kabisa nitamatishe na wafanyakazi sasa. Reginald, asante sana na Mungu akubariki sana.
Asante Mwandandila.
Asante. Naam. Sasa.